Na kama nilivyotaja, yule anayejifunza tauhid mara kwa mara utampata kuwa hata katika lafdhi zake anazotamka achunga sana, asije akateleza akaingia kwenye shirki. Katika vitendo vyake anavyovifanya achunga sana. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati lile jambo la tauhid lampitia na kutahadharishwa na shirki kumpitia. Lakini kuna wangapi katika watu leo, ndugu zetu, ambao wakizungumza hawachungi mazungumzo yao? Sikiza bwana, mimi nakutegemea wewe tujua, ukiniharibia kuisha, sina pa kwenda. Hajui kuwa kile alichokitamka ni ushirikina. Lakini wangapi leo wazungumza mazungumzo kama haya? Wangapi? Wengi tu. Ye atamka tamko la shirki, lakini hajui ye hajui kama yeye afanya shirki. Kwa nini hajui? Kwa sababu hajifunzi tauhid. Akaambiwa kuwa lafdhi hizi usitamke kwa mwanadamu na kiumbe mwenzako, anayetegemewa kwa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni sababu tu, huyu ni sababu Allah amemjalia sababu, lakini wa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano mmoja.